Mapigano yasitishwa Syria ni kutokana na jitihada za Urusi na Marekani pamoja na vita kusitishwa kwa muda. Rais wa Syria Bashar al-Assad ametuma ujumbe wenye utata kwa kusema majeshi yake yataidhibiti nchi nzima. Haijawa wazi kama makundi ya waasi yatashiriki katika hatua hii ya kuweka chini silaha. Hungary inapaswa kuondoshwa katika Umoja wa Ulaya kutokana na sera zake ngumu za kupinga uhamiaji, ikiwemo kuweka uzio wa senyenge wenye makali ambao unashusha hadhi za umoja huo. Hayo anasemwa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Luxembourg Jean Asselbron alipozungumza na gazeti la Ujerumani la Die Welt. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron ameiachia nafasi yake ya ubunge wa taifa hilo na kujifikisha mwisho kabisa katika medani ya kisiasa. Cameron mwenye umri wa miaka 49 aliondoka madarakani baada ya raia wa Uingereza kupiga kura ya kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Viongozi wa pande zote mbili katika vita vya wenyewe kwa wenyewe Sudani Kusini pamoja na familia zao wamekuwa wakipata faida kutokana na mgogoro huo, wakichuma utajiri kupitia mabenki, biashara ya silaha na makampuni ya mafuta. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na mwigizaji wa Marekani George Clooney na wenzake. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amelipa dola nusu ya milioni na 42,000 ya fedha za umma alizotumia kufanyia matengenezo makazi yake binafsi ya kitamaduni ya Nkandla. Hatua hiyo inatekelezwa katika kipindi kifupi baada ya wanachama wa chama chake cha ANC kuandamana kumtaka ajiuzulu kutokana na kashfa hiyo.